Bibi na babu wameoana baada ya miaka 64 ya uchumba.
Mm. Mm.
Watu tunakaa kwenye mahusiano miaka 2 tunalalamikiana, you are not serious with me. Watu wako kwenye mahusiano miaka 64. Patience guys, tunafundishwa uvumilivu. Kama wewe ni mvumilivu, vumilia, vumilia, vumilia. Peti, wewe ngozi swali, wewe ambaye una brag sana about ndoa, unatamani ndoa, unatamani nini?
Nilisema natamani.
Wewe usema utaoa wewe ndo uanze kufanya nanilio tendo, si ndio?
Yani nilisema ila sikusema natamani.
Aya, huyo binti wa watu, huyo binti wa watu utakaye kuja kuwa naye kwenye hayo mahusiano kuelekea ndoa, utakaa naye ndani ya muda gani?
Mm. Kwanza inabidi
Au unadhani uchumba utakuwa ulast ndani ya muda gani?
kwanza ndoa ni kitu gani? Ndoa ni watu ambao wanakaa kwa ajili ya kujenga familia. Tuanzie hapo kwanza. Uko naona eh? Kwa maana kukamata watoto na mavitu gani, kwa kitu moja na kitu gani. Na ndio maana tunashauriwa sana hataki kukala muda mrefu sana mwenye uchumba na mahusiano, ili kuweza kuruhusu kuingia mwenye ndoa kwa wakati sahihi na tupate muda ya kutosha ili kujenga na mafamili. Sasa kwa hawa wazee wamekala tangu mwaka wanao mwaka ngapi?
64.
64 mwenye mahusiano, alafu ndo anafunga ndoa leo.
Hainogi.
I know, yani
Yaani wao hawajaamua kuondoka duniani wakawa wanatenda dhambi bado.
wameamua kufanya mtihani baada ya kumaliza shule, wakati ndoa inaanza mtihani alafu ndo masomo inaanza. Uko unaona, kwa maana kwamba unapata ndoa alafu ndo unaingia kwenye maisha za ndoa. Kwa mimi hata siwaungi mkono hiyo wazee.
Sema unaweza kukuta hawa wamekaa kwa amani hawa.
Sawa, hamna shida.
Wamekaa kwa amani na upendo kwa muda mrefu sana.
Mama Kido ni kweli, lakini unajua hata mwizi anaiba kwa ajili ya kulea familia.
Mbona mwizi tena?
Nimetolea tu mfano.
Kwa sisi wengine ni wezi.
Yani jamani, ila huyu baba ni jambazi, lakini ujambazi yake imefanya amejenga majumba, anasomesha watoto zake. Uko unaona? Lakini ukiangalia ujambazi ni makosa.
Sawa.
Mimi sibariki ama si support kukala mwenye mahusiano muda mrefu sana hiyo. Nakala mwenye mahusiano miaka wa 60 kitu gani mwanachungu? Kwa sababu uchumba ni ile sehemu ya kuweza labda mwenye machunguzano na manini huko naona Alafu ndo mwingie mwenye miaka 60. So, walikuwa wanachunguza nini hiyo wazee? Shangala bibi pale.
Love, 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 love doesn't care about age.
Te. Ni kweli, ila sio kwa namna hii.
Love doesn't care about conditions. Love happens, love happens.
Sio kwa namna hii.
Love is a beautiful thing. Yaani mimi nataka tukae kwenye lakini mimi si mvumilivu kiasi, sitasema uongo.
Sio kwa namna hii. Kati ya wateja wengi sana ya waganga, kati ya waumini wengi sana mwenye makanisa za wa miujiza, na kati
Tumefikwa.
wa watumiaji wa madawa mbalimbali ya kumfanya mtu aendelee kuonekana kijana, wengi wao ni wale ambao wanahitaji ndoa. Ukienda kwa waganga, wateja wao nyingi sana ni wanawake ambao wanatafuta ndoa. Ukienda mwenye makanisa, nyumba ya ibada hizi wa miujiza, ni wale ambao wanatamani kupata ndoa.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Ukisema tu pokea mume, amen zinakuwa za nguvu sana, yani wa nguvu sana.
Amina baba.
Akutamkia kuolewa.
Na unakumbuka upepo wa kisulisuli wewe?
Uko naona ile kipindi ya upepo wa kisulisuli. Kwa ndoa ni kati wa kitu ambayo inasumbua watu nyingi sana.
Sijui kwa nini nacheka.
Kwa unapoona eti watu walikala mwenye hiyo kitu gani mahusiano na kwa muda mrefu hiyo inakuwa balaa sana.
But all in all, love is a beautiful thing. You do what you can with it.
Mimi nishakosa wanawake mbili ambao nilikuwa nawapenda, ila kwa sababu tu sikuonesha nia ama wa utayari ya ndoa, alafu akatokea mtu pale na hiyo gia, aliondoka na chuma pale pale. Mimi unanipenda? Nenda kajitambulisha.
But you're not ready.
Jamaa akasema I'm ready. Alivyoenda tu yule mwanamke
Unajua Peti, inasemekana hivi, wanaume nyie, you guys take time.
Nikapigwa.
You take time to make your decisions. Yaani mtu anaweza kaamua sasa anataka kuoa, anakaribia miaka 40. Lakini sisi ukishafikisha kuanzia miaka 30 hapo uko olaola. Kwanza tu jamii yenyewe inaanza kukutolea macho. Wewe vipi wewe? Uko sawa wewe? Uko sawa, mbona mpaka sisi hatuoni dalili za ndoa la nini? Kwa kuna ile pressure kutoka kwenye jamii, familia. Lakini pia sisi I would say wanawake na wanaume, wanawake tunaanza kuwa watu wazima mapema. So umeelewa? Kwa mtu anajiona he, soko linakimbia hivi. Kwa harakisha kabla soko halijadisappear. So umeelewa? Lakini love is just love. Kuna watu wanaolewa tayari ni wamama watu wazima ndio wamepata wapenzi. So I don't think there's an lazima kuwa na haraka going to that. Lakini sasa kwenye ile tafsiri ya jamii kwa mwanamke ambaye tayari ameshafikisha miaka 30 na kuendelea bado hayuko kwenye ndoa, inakuwaga sometimes inakuweka kwenye no position.
Sasa. Wengi mnakimbizana na ile koma.
Lakini sasa siku hizi watu wameshaanza, mtu kazaa na miaka 17, mtu amezaa na miaka 18. Kwa sio issue ya kupata pia watoto sasa hivi. Ni issue ya kwamba unaonekana hauna wanaume, umeshindikana, wewe ni shindi kwa kwa. Kwa hiyo inabidi upate mtu, ukiwa na mtu unaonekana yeah.
Yeah. Na yeah. Kumekuwa na hiyo kitu pia mwenye jamii kwamba mwanamke kuna mwaka akishafikisha labda kuanzia ma 30 kwenda juu.
Umesema nini?
30
Nintendo nini?
30.
Huyu bwana atuchanganya sasa hizi.
Kuanzia hiyo ma 30 pale ukionekana wewe ni mwanamke alafu hauko na mume, kuna pressure inaanzia ndani nyumbani alafu inakuya mpaka nje mwenye familia.
Kwenda juu. Ha.
Kwanza kutafsilika ni kwamba una nuks.
Wewe ni muhuni,
Wewe ni muuni, una bahati.
una maadili, mau unaambiwa nyota yako imechafuka, uanze ukaenda kusafishiwa nyota. Ndo hao unaowaona wanakimbizana. Sometimes hata sio nyota, sio chochote, huna shida, ni basi tu hujapata huyo mtu wako sahihi. Umeshakimbizana huku, sijui naomba unioshe nyota yangu imechafuka, unaambiwa nyota imechafuka, sijui umerogwa na rafiki zako, umerogwa na familia yako. Kumbe wai utapata mtu sahihi in the right time. Chill. In the right time you'll find the right person. In the right time.
Toleka. Bala sana.
I say hapana. Haya. Haya, vipi na yule ambaye sema aka katabia waga anatokea sana. Tumeona ripoti ya mtu ambaye wa Kenya amefariki kwa sababu ya kuwekeana dau na rafiki yake kwamba wasi mkali wa hizi mambo, hebu piga mbizi kutoka mwanzo wa bwawa huku mpaka mwisho pale. Wewe unajua kuogelea sana. Kwa nenda hadi pale mwisho pale. Shilingi fulani hapa ya kwako. Kwa mshikaji, kwa sababu ni muogeleaji mzuri, apiga mbizi mbizi mbizi, anakaribia mwisho, kazama, kavuta. Shughuli yake imeishia hapo.
Iko naishia pale.
Hii ni moja kati ya cases nyingi ambazo zimeshawahi kuripotiwa. Unasikia hata hapa kwetu kuna moja ilikuwa ya mtu alikunywa kilevi kimoja hivi loko. Umeelewa? Kaambiwa hii ile kubwa ile. Kubwa ile. Ipige hii.
Ukiweza kutelemusha zile mkono.
Amekuwa 50,000. Mimi yes ni mzee wa vyombo. Mzee wa vyombo, mbona kitu kidogo hichi? Kachukua lile bila kushusha. Akalipiga nga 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 mpaka likaisha kweli. Petia kalika hivi. Anasimama anaenda hivi wa wa chini. Twing, shughuli yake wa. Fyu.
Mimi
Amekata moto. Ile 50,000 ambayo ndo alikuwa anaipambania
akaikosa, ikahusika mwenye kufanikisha mazishi zake.
kwenye rambirambi. Sio, unanielewa? Hizi masuala za embu fanya kitu, embu tubeti, wewe si unaweza kufanya kitu fulani, embu fanya, alafu dau la pesa ile hapo, wakati unajua hicho kitu kabisa ni risk. Inabidi sometime tamaa ya pesa ikae, tuiache kidogo.
Watu wengi tunafanya vitu ya kujiriski kwa sababu ya mashida ambayo tunakuwa tuko nayo.
Sometime unataka pia uaminishe watu kwamba mimi ndo mbaya.
The Bantu, the Bantu.